Hapo hapo tukifiririda, nataka tufiriride pale Kiambu. Salamu zangu leo hii zinamwendea gavana wa Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi. Good morning, sir. How are you? Ulisema kuna mambo mengi ambayo utawafanyia wakazi wa Kiambu, na katika siku zako 100 za kwanza kuna miradi ambayo ulitaja. Tutakuita gavana wa miradi, manake gavana, kuna miradi mingi mizuri tu ambayo umetaja. Umesema kwamba kuna mradi wako ambao utauanzisha unaitwa Leave No Child Behind. Mradi wako wa kwanza ni mradi wa Leave No Child Behind. Kwa hiyo unataka watoto wote waende shule, asikuwepo mtoto yote ambaye atapatikana nyumbani eti hasomi. Hilo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo najua utahakikisha mikakati imewekwa kwa wards zote ama wards zote, watoto wanasoma. Ukasema utakuwepo na mradi wa maji nyumbani. Ukasema kwamba wakazi wote wa Kiambu hamna ambaye atakosa piped water. This means clean piped water. Kwamba unataka wakazi wote wa eneo hili la Kiambu wawe na maji masafi hadi kwa manyumba yao. Asante sana. Tunasubiri kuona mradi ukitekelezwa. Ukasema tatizo la ukosefu wa kazi Kiambu ni tatizo ambalo limekithiri sana, haswa kwa vijana. Na katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi, utaanzisha mradi wa kazi kwa wote. Kwa tunasubiri kuona, maanake umesema katika mradi huu wa kazi kwa wote angalau utatafuta nafasi za ajira takriban 100,000. You'll create takriban 100,000 job opportunities. Vijana pia wapate kazi. Asante sana, tunasubiri maanake vijana wengi hawana kazi. Ukasema kwamba kuna mradi ambao utauanzisha ambao ni huduma kwa wanakiambu, kwamba unataka kuwe na usawa katika kuajiri kazi ama katika kuajiri wanaotafuta kazi, unataka kuwe na uwazi katika kuajiri wanaotafuta kazi, na unataka kwamba wakaazi wa eneo hili la Kiambu waweze kuhudumiwa katika afisi za serikali. Kwa hiyo umesema utakuwepo na mradi ambao ni huduma kwa wanakiambu platform. Asante sana Governor Kimani Wamatangi. Tunasubiri kuona utendakazi wako. Naomba tu nikukumbushe kwamba hizo ndo salamu za wanakiambu kwako. Tunasubiri. Ni ahadi ulizozitoa, miradi zako hizo ulizozitoa, tunasubiri kuona ukitenda kazi. Good day sir, Kiambu Governor Kimani Wamatangi.